Afisa operesheni wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya, Mrakibu Gervas Fungamali, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, huku akieleza kuwa walipokea taarifa za dharura na kufika katika eneo hilo kwa ajili ya kuzima moto.
Majira ya saa 4 dakika 42 tulipigiwa simu katika chumba chetu cha habari cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya kwamba kuna tukio limetokea hapa Karobe Majengo B, kwamba kuna nyumba inaungua. Kwa sisi kama ilivyo ada yetu kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulifika eneo la tukio. Baada ya kufika tu eneo la tukio, tukakuta ni kweli kwamba nyumba hii ambayo ipo nyuma yangu hapa ilikuwa inawaka moto. Kwa hiyo tulifanikiwa kuzima. Tuliamua sasa kuingia ndani na kufanya search and rescue. Kwa bahati mbaya sana tulimkuta bibi mwenye umri wa miaka 70 akijulikana kwa jina la Ruth Abraham Mtawa, ambaye ndio alikuwa anaishi katika hii nyumba. Kwa bahati mbaya sana yule bibi kutokana na moshi alishindwa kutoka nje, kwa hiyo alipoteza maisha eneo la tukio.
Baadhi ya mashuhuda waliokuwepo katika eneo hilo wameeleza masikitiko yao juu ya tukio hilo, wakitaja kuwa ni la kusikitisha na linaloashiria kuporomoka kwa maadili ya jamii.
Kwa kweli ni jambo ambalo halitakiwi hata kidogo, kama ni mtu ametekeleza. Vile tu hatujui kama ni mtu ametekeleza au vipi, lakini ukweli ni matokeo yasiyofaa hata kidogo, tusifikishe dunia katika mtindo huu. Yeye mara nyingi alikuwa akinipigia simu na akinieleza kwamba ipo siku tukitulia nitakwambia jambo fulani. Ninasikitika kwamba hatukuwahi kutulia, lakini anapita pale anasema nimetoka kwenye kesi, na sikumuuliza ni kesi gani, na ni muda mrefu na ni miaka 5 nimeisha.
Tumeshuhudia tatizo la mama yetu Ruti na Mtawa. Mara ya kwanza tulipata taarifa kama hizi hizi zinapojitokeza tena kwa mtu mzima kama huyu, tunahuzunika kwamba ni kitu gani kilikuwepo. Lakini kwa vijana tungeshauri mama wa watu umri ulikuwa umeshapita, hawakustahili hata kufanyiwa kama kulikuwa na mambo mengine, wangeendelea kumsaidia, muda wake ulifika.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Majengo B, Yusuf Mwangolela, amesema tukio hilo ni la pili kutokea katika mtaa huo likihusishwa na migogoro ya ardhi, huku akitoa wito kwa wananchi kuacha kuchukua sheria mkononi na badala yake kutumia njia za kisheria kutatua migogoro yao.
Mara kwanza tulipata taarifa kwamba huyu mama amemwagiwa mafuta kwenye dirisha na kwenye mlango akachoma moto. Bahati nzuri alikuwa na mjukuu ambaye alikuwa akiwa anaishi naye pale, ndiye aliyesaidia kumwokoa huyo bibi. Hii ni safari ya pili. Na katika maelekezo tulivyotazama kwamba labda ni shoti ya umeme, sio kweli. Hii ni petroli, wamefanya kama alivyofanya mara ya kwanza. Kwa hiyo wamemwangamiza bibi yetu.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole.